Baba Levo, Tanzania tunaye mwakilishi wa michuano ya shirikisho Simba Sports, kesho anakutana na Al Masry.
Yeah.
Wewe ni mtu wa mpira, mtu wa michezo, mchezo huu unautazamaje?
Yeah.
Simba anatoka, utakuwa wa aina gani mchezo huu?
Ni kweli timu ambayo international inatuwakilisha jina la Tanzania ni Simba kwa sasa hivi, lakini nikwambie tu hatoki. Yaani tumeishia hapo wa Tanzania.
Kwa nini?
Hatujiandae kisaikolojia kwa sababu mkombozi tunayemtegemea ni mkombozi ambaye kaisha legea. Simba angepata goli moja kule kwa Arabu, huku angekuwa na nafasi nzuri sana ya kuweza kuqualify. Lakini hapa pata picha, Mwarabu akidokoa goli moja, ina maana Simba ili aweze kuqualify inabidi ashinde goli 4. Sijui kama unanielewa.
Ndio.
Mwarabu akipata mbili kama za kule, huku anazidi kumuongezea mlima. Simba inabidi ashinde goli 5. Sasa kiuhalisia, kwa upande wangu mimi, Watanzania wenzangu, swala la kuitegemea Simba itatuvusha kwenye hili, hilo wazo ni wazo potofu.
Lakini Baba Levo, Simba umeiona ilivyocheza katika mchezo wa awali, imeperform vizuri sana. Kwa nini haikupi matumaini kwamba inaweza kafanya zaidi ya pale ikiwa nyumbani?
Simba ambayo ilicheza Uarabuni haikuperform vizuri, ndio maana walifungwa 2. Yaani Simba ambayo imeperform vizuri aje? Kwamba wameperform kwenye nini? Walifungwa 2 na hawakupata chochote. Kwa performance ilikuwa ni ya ovyo. Na Simba ambayo tunaijua sisi kwa Waarabu hawezi kutoka. Tusidanganye watu tukakaa hapa tunawapa watu matumaini ambayo hayapo.
Lakini wapo Waarabu waliokufa taifa hapa.
Walikufaje? Ushapigwa kule kwao, Mwarabu akija huko anaanguka kila dakika. Kalirini hichi kipande, kateni hichi kipande. Waarabu ndio wanaongoza duniani kwa kupoteza muda. Waarabu watakukera mpaka ni wewe utarusha ngumi. Tena wanajua unatakiwa ushinde. Ili Simba ashinde hapa, najua anatakiwa ashinde goli ngapi? 4?
Tatu.
3. 3 bila. Sijui kama unanielewa.
Ndio.
Sasa hivi fikiria watakavyojiangusha Waarabu. Nyie kama mnaenda kuangalia mpira, nendeni mkashuhudie kero ya Waarabu. Automatic Waarabu wataanguka kila wakiguswa. Ukimgusa, alhamdulillah, alhamdulillah, ukwaju. Shuhududu harakatu hudada. Kwa watakuwa ni kuanguka asubuhi mpaka jioni. Mpaka mwisho game inaisha, Mwarabu moja Simba bila, au Simba moja Mwarabu bila.
Kwa hiyo Simba hatoiweza hii mechi kutokana na mbinu za Mwarabu katika nyakati kama hizi.
Kwanza uwezo alionao Mwarabu, kwanza kwa sababu anaongoza goli 2, anaweza akaanza kwa spidi ili kuona kama anaweza akapata chochote. Akalilini maana sio mtu wa mpira. Hey, mimi ni mtu wa mpira, mimi nabeti mpira, mimi napata hela kwenye mpira, mimi najenga nyumba kupitia mpira. Na beti kupitia mpira napata, nimejenga nyumba kubwa kuliko msanii yoyote East Africa. Atakayekuja kunizidi ni Diamond. Nyumba ya Diamond nimeiona michoro yake, ataniua. Lakini kwa hao wengine kuanzia chini ya Diamond yupo msanii gani unawajua? Chini ya Diamond. Akitoka Diamond anakuja nani?
Alikiba,
Hawezi kunifikia.
Harmonize, Mbosso, Rayvanny,
Hawezi kunifikia kwenye nyumba. Hawezi, Mbosso hawezi. Hawezi kabisa Rayvanny kunifikia kwenye nyumba yangu. Nyumba yangu ni kubwa, ni nzuri kuliko ya kwao.
Mwijaku mwanangu.
Ile amejenga hivyo, unajua nyumba ya Mwijaku, sitaki kuzungumza tu, tuko kwenye mpira. Nyumba ya Mwijaku ni tatizo.
Kama imeanza kuvuja tatizo
Kile kisima cha juu, na nilimwambia huwezi kujenga kisima juu bila hujaweka huku chini foundation ambayo inaweza kuzuia maji yasirudi. Kwa maji yanatonya sebuleni. Maji yanatonya. Maji yanatonya sebuleni. Maji yanatonya sebuleni. Yale maji yaliweka kule juu yale. Yamekaa, yamepenya, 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 yamepenya. Na ukizungumzia ratio yenyewe alijengea ni ratio ya kuombaomba, yameanza kutonya sebuleni.
ndani. Turudi kwenye mpira ambapo tumeshawahi kushuhudia Simba akifanya makubwa AS Vita hapa anakufa 4 na timu
Turudi kwenye mpira. Sasa so hii huyu Mwarabu makubwa Simba aliyafanya, lakini sio kwenye hii. Hapa kwa Mwarabu Simba anakufa.
hauna hauwapi hata matumaini.
Si wapi chochote matumaini ndugu zangu wana Simba. Tujiandae kisaikolojia kwamba mnapigwa kama mtakavyokuja. Mwarabu hana huruma.
Mwisho wenu ni hapa, na sisi kama Watanzania tunashukuru kwa namna ambavyo mmetuzalilisha katika nchi yetu ya Tanzania, mnafungwa nje ndani. Thank you kwa hichi ambacho
Kocha wao kasema kwamba yuko tayari kuwajibika kama hawatovuka kesho. Unauoni kwamba anaweza kufanya balaa Simba?
alipaswa kuwajibika tangu alivyopigwa kule mbili, kafungwa mbili bila kupata chochote.
Kwa kachelewa kujiwajibisha.
Kila mtu anatamaa pale mbele. Yeye mwenyewe kama hapa ndo kama kaweka huo mtihani, wamkusanyie mabegi yake waende kwa Mkapa pale, akimaliza wampakie kwenye Uber aendelee na shughuli zake. Simba bye bye.